JUX mzee mwenyewe mwenye show kubwa ambayo imeandaliwa pande za Next Door, pande za Masaki, Dar es Salaam. Show kubwa sana bro, kwanza hongera.
Asante sana bro.
Idea ya kufanya show kubwa kama hii for the first time uliipata wapi?
Kiukweli ilikuwa ni dream yangu. Katika muziki wangu wote niliokuwa nafanya, nilikuwa nasema kuna siku nataka nifanye show kubwa. So kilikuwa kitu ambacho kipo muda tu. Yeah.
Ulikuwa unamfikiria Vanessa katika kufanya show kubwa?
Amna Vanessa, before Vanessa nishakufikia kitu kama hichi. Sasa imekuja kutokea wakati Vanessa yupo. Tukasema hata naye pia alikuwa na ndoto kama hiyo, dream hiyo. Na yeye ndo aliyeanzisha. Kwa hiyo akakama tunaweza tukafanya kitu kikubwa, na mimi nikasema hata mimi ilikuwa ni dream yangu. Kwa hiyo tukiungana itakuwa kubwa zaidi. Yeah, ndo tukafanya.
So umekuwa nominees katika tuzo za Afrima, nafikiri ni for the first time, yeah?
Yeah.
Yeah, Best Male of East Africa. Unahisi mziki wako umefika mbali kiasi hicho za kuwa nominees katika tuzo kubwa kama hizi?
Nadhani ilikuwa ni muda wangu umefika, wameshaona vingi kutoka kwangu. Alafu tangu nimeanza mziki kwenye career yangu, mimi na Vanessa tuna nyimbo moja tu.
Juu.
Juu tu, alafu Juu ina miaka 3 sasa hivi. Kwa nini nisingekuwa nominated kipindi Juu imetoka? Imekaa miaka 3 ndio. Kwa hiyo nadhani nilifika tu muda wangu, akaona bwana huyu mtu ana deserve sasa hivi kupewa hichi kitu. Yeah.
Ushakuwa nominated katika tuzo zingine zote tofauti na hizi?
Sijawahi kuwa nominated kiukweli. Tuzo za ndani au nje?
Za nje, I mean.
No, nje. This is the first time nakuwa nominated.
Unajisikiaje sasa baada ya kuwa nominated na nini matarajio yako?
Najisikia vizuri sana. Nimwambia watu wapige kula, wa vote. Inanionyesha tu kwamba jinsi gani watu wana recognize kazi yangu, kwa sababu unaambiwa mkiwa nominated watu watano, nyinyi wote ni washindi tayari. Sema wanasema tu katika hao wote wana deserve, sema mchagueni mmoja. So mimi namshukuru Mungu, yani hadi sasa hivi hapa inaonyesha kwamba okay, kinachofanya kumbe kinaonwa. So yeah, I appreciate.
Umekuwa na list ya wasanii wengi sana ambao wana perform katika show yako. Ni watu ambao wanakukubali. Unahisi ni jinsi ambavyo unaishi nao au ni the way tu wanavyokukubali?
Vitu vingi pia ni biashara. It's business. Ni watu wangu wa karibu, ni watu ambao wanafanya vizuri kwenye game kwa huu muda. Sijaangalia tu mtu namjua, naangalia nani sasa hivi anafanya vizuri kwenye mziki. Kwa sababu watu wanapokuja hapa wanajua kumwangalia JUX, sio kama wanampenda tu JUX, sio kama wanampenda tu Vanessa. Kuna watu wanaofanya vizuri, nyimbo zao zinafanya vizuri mtaani, inabidi nao wawaone. Ndio nikasema naangalia kama mtu kama Gigi. Gigi mimi sio rafiki yangu, ni mtu namfahamiana naye, lakini nyimbo yake inafanya vizuri. Country Boy ni mshikaji wangu ndio, lakini pia kazi yake inafanya vizuri. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatokea lakini kutokana na watu kufanya vizuri. Yeah.
Swala la mtonyo la kugawana mapato yapo. Kugawana mapato katika show.
Ni biashara. Yani unajua msanii anapokuja sehemu kufanya show na management yake na timu yake, ni lazima kuna vigezo vifuate ndio anakuja kwenye stage.
Kwa nataka uniambie hapa wewe una manager wako na Vanessa na manager yake.
Hamna msanii ambaye anakuja yani hata kama yani hamna msanii ambaye unasema tu bwana, yani lazima kutakuwa na kitu ambacho ata benefit kutokana na hiyo show. Hata kama itapokuwa sio pesa, basi kuna kitu yeye amekiona ndio maana atakuja.
Okay.
Iko hivyo.
Sawa, umefanya obviously ni show ya 5 sio?
Yeah.
Ambao ndo inamalizikia Dar es Salaam.
Namalizika da. No, itaendelea lakini kwa Tanzania nadhani ndio itakuwa ya mwisho.
Kwa Tanzania hapa ndio ya mwisho.
Ina uwezekano tukaongeza mikoa lakini sio rasmi, ila tunaendelea bado, tunaendelea nje ya Tanzania tutaendelea kufanya.
Nchi gani ambazo umezitarget?
Burundi, Rwanda na Congo.
Ambako unahisi mziki umefika huko?
Yeah, kwa sababu wakati tunaanza In Love and Money Tour, kitu ambacho kimefanya tuchague mikoa ni request.
Watu wana request sana.
Request unapata simu nyingi kutoka kwenye mkoa mmoja kwamba namtaka JUX, namtaka Vanessa, namtaka JUX, namtaka Vanessa, namtaka JUX, namtaka Vanessa. Kwa sababu kwani tusiende huko. Kwa hata hizo mikoa, hizo nchi ambazo nimetaja ni ambazo zina request kubwa, tunauliziwa sana, kwani msije kufanya hivi na hivi, kwa maana tunaweza kupeleka In Love and Money Tour na ikafanya vizuri.
Okay.
Yeah.
Unafanya biashara, una brand, unafikiria kumuongeza Vanessa katika swala zima la biashara ukiachana na mziki?
Yeah, nampush sana. Nadhani kuna vitu vingi vitakuja vya Vanessa. Sio kuna biashara yangu, lakini yeye kama yeye ni brand, kuna vitu lazima avifanye. Yeah.
Neno lako mwisho kwa mashabiki ambao wanakutazama hapa.
Nawapenda sana, nashukuru kwa support. Nawashukuru nyinyi pia media kwa support yenu. Hicho ndio kikubwa. Mimi kazi yangu kuwapa burudani na nitawapa burudani na wasichoke kunisupport kwa sababu na vitu vingi sana kwa sababu yao.
Au vipi?
Yeah.
Anaitwa Juma JUX, mzee wa In Love and Money, si ndio?
Yep.
Hilo jina litoa nani?
In Love and Money wote tulikuwa tuna discuss. Yeah.
Likapita hapo.
Likapita.
Maana kubwa nini sasa?
Mapenzi na pesa.
Mapenzi na pesa. Wewe unaamini nini?
Yeah. Vyote.
Mapenzi au pesa?
Vyote naamini.
Yote unaamini.
Yeah.
Asante sana bro.
Okay.
Thank you.